Mzee Abdul, nadhani kitambo kidogo, na tunashukuru Mungu tukiona mzee wetu bado uko na afya njema na bado mapambano yanaendelea. Kwanza ni jambo jema, tunaendelea kujivunia kuwa na mzee kama wewe ambao unapambana na still tunakuona uko na afya njema.
Kwanza kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kila kitu, nasema alhamdulillah. Nashukuru kweli maendeleo mazuri. Kama ulivyonikuta tunaendelea.
Tukitoka huko bwana Mzee Abdul, tunafahamu ni mzee wetu ambao umepambana sana na vijana wako kuweza kuwasaidia kwa namna moja kwenye dua, maombi na vitu mbalimbali. Tunamwona kwenye Dalini ni mtoto wako ambaye umemlea kwenye mazingira mazuri na mpaka sasa hivi tunamtambua kwenye sanaa yetu, ni dada ambaye anaitambulisha vizuri Tanzania kwenye upande wa muziki. Kwanza tumzungumzie mtoto wako kwenye Dalini. Tunaona anapambana sana na kaka yake, na kuna njia zozote zile ambazo kama baba labda unamsaidia kimawazo?
Mimi kwanza nafurahi kuwa pamoja. Unajua hili swali limetokea ukubwani tu, propaganda fulani au propaganda fulani zimetokea tu za ghafla ghafla, lakini wale ndugu wote. Yule akiwa anaitwa Nasibu Abdul Juma Isaac, yule akiwa anaitwa mwanao Abdul Juma Isaac. Sasa kutokana na mambo ya maisha na kipato, huwezi jua tafakani hii inatokea kwa ajili ya nini. Madi imetokea hivyo, hawakunitupa sana kunipa kwamba baba mlezi sio mbaya. Mlezi naye ana faida yake, ana uwezo wake, bila kwa mimi asingetokea vile yote. Mimi nashukuru kumpa support dada yake. Nashukuru kumfanyishia tumbo lake na familia yake kumwangalia zaidi. Ndio upendo mmoja wapo ambao unaonesha kwamba ni damu nzito kuliko maji. Mimi nimefurahi na wengine kuwapa support, kuwaingiza katika kampani zake za muziki, kuendeleza. Yule bwana mdogo kusema kweli ana roho nzuri ya kampani. Mimi napenda wawe pamoja. Ni ndugu, sababu vitu vya kupita leo vipo, kesho vipo na wataviacha. Vikubwa tu kujipa heshima kwenye dunia, lakini kuna lijalo lipo la kufariki na kuacha kwenye dunia. Uliacha nini au uliacha promotion gani watu waifuate kuifuatilia? Hamna lingine, ni kitu cha mahangaiko ya dunia tu. Yeah.
Ukiwa unaitwa Mzee Abduli na mwanao kwenye Dalini anatumia jina hilo hilo Abdul Razak, bado yuko na Diamond, na mpaka leo hii tunavyozungumza na wewe ni watu ambao wako kwenye part nzima ya uendeshaji wa kazi zao, lakini kulikuwa na misunderstandings zilizotokea upande wako wewe na familia ile hazikuwa vizuri, lakini bado wale watoto zako wanaendelea kushirikiana. Je, ushirikiano wao na wewe unakuwaje?
Unajua wale wenyewe wanajitambua, wale wanaelewa. Sema hawawezi kuwazalisha tu wakubwa, hawawezi kumzalisha mama kama alivyoongea. Wale wenyewe kabisa wanajijua ni ndugu. Wenyewe hata wiki iliyopita Nasibu alicomment, mimi ni Nasibu Abdu Juma Isaac alicomment kabisa akasema hamna Nyangi wala nini, na mimi na mia Yanga sasa hivi. Nikaona Haji Sunday Manara mwingiza choo cha kike. Walionana Dubai huko kwenye mambo yao na rafiki yake. Kaambia penda Yanga bwana. Mambo yao tuache mambo ya kimpira. Na yule wanaelewana kama wale ndugu. Sema propaganda tu zimetokea za kifamilia, hawawezi kuingilia wale watoto. Kwa sababu wako wenyewe kama wenyewe wanajijua na akili zao, basi wanajiendelezea kiudugu. Na mwenyewe nafsi najisikia vizuri zaidi.
Lakini comment kubwa, watu wengi baada ya lile tamko mama kulitoa, watu wengi wakawa wamecomment kwamba huu ni uongo. Hebu muangalie Diamond na Mzee Abduli, kuanzia sura, muonekano, kila kitu Mzee Abduli anaonekana kabisa ni baba halali wa Diamond. Na hisi pia kama Diamond kwa sababu ni mkubwa na anatambua nini ambacho kinaendelea, huenda kwenye moyo wake kama baba, lakini kwenye moyo wake anasema kabisa huyu kweli ni babangu, lakini kwa kuwa mama akashasema siwezi kumpinga.
Yule hawezi kusema tu kwenye moyo. Yule paka anakuwa, paka anatembea, paka anamaliza shule niko naye mimi. Tuko wote na mama na familia pamoja. Ndio nakwambia hii imetokea tu propaganda ukubwani, anakuja kushangaa mwenyewe. Kashindwa kuongea, kabaki na kigugumizi. Kwa sababu yuko na mama, akaona bora mpe support bi mkubwa. Lakini ni vitu vya kawaida, maisha yanaendelea. Mada ya kunivunjia heshima sana. Baba Mlezi sio mtu mdogo. Sasa ni makamu wa rais. Nashukuru kwa hilo kulikumbuka, sio mbaya, maisha yanaendelea. Yeah.
Okay, kumekuwa na taratibu nyingi tukikuona kwenye shughuli za Diamond. Kwenye 40 ya Junior ulikuwepo pale kama baba, ulimshika mtoto, ulitoa baraka zako, mambo mbalimbali ya kishughuli ambazo zinamhusu Diamond wanakualika mpaka kesho kutwa. Hii heshima ambayo wanakupa kama familia yako, Mzee Abdul ana kitu chochote labda cha kutuambia?
Mzee Abdul abaki kama Mzee Abdul. Yaani kwa ufupi, mpaka vitu hivyo vilivyofikia vilivyozungumza imenifaza kusema kweli. Ndio maana kwamba imetokea propaganda tu ambayo tofauti. Kama ingekuwepo Nyangi au ingekuwa kampani aina yote ya Nyangi, wangekuwa tunapoenda mimi wangekuwa naitwa waje, lakini kwa mimi kama mimi imetokea tu ndani ya miaka 40 na imetoa kitu cha mimi mwenyewe nilipata mshangao kusema wewe. Ila mimi kwa sababu mimi mwenyewe kiunafsi najua mimi ndo muhusika, mimi kila kitu. Ila kuna kitu ambacho kwamba kingine hakitakiwi, kama lazima ujiongeze.
Kama umetolewa basi kaa pembeni, haina haja ya kuforce, lazima uwepo kwa sababu kuna utajiri. Je, ungekuwa kuna umaskini ingekuwaje? Ningeforce. Sasa kitu ambacho kimeshindikana basi unamwachia Mungu. Mimi na imani ile ni familia yangu, mradi wanaendelea pamoja. Nimekosa mimi lakini yuko na ndugu yake, mimi najisikia faraja kusema kweli.
Ikitokea sasa hivi mtoto wako, maana tunaona ameshafikia kwenye level nzuri ya kuoa, na mara nyingi watu wanamtabilia kwenye swala la kuoa, bwana Diamond oa, Diamond oa, na mpaka mwenyewe anasema sasa hivi niko kwenye taratibu za kuoa. Kama baba, hata kama ukiwa mlezi, na imani utahusika kwenye namna moja au nyingine ya kuparticipate mtoto wako aoe. Je, utatokea kwenye harusi ukiwa ukasimama kama baba?
Unajua kabla ya hilo kwanza, unajua bwana mdogo bwana atuchanganye huyo. Unajua kama juzi sasa hivi yuko London, kaandika na ni comment zake ya kusema kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni mtu na kaka. Sio mambo ya mapenzi. Na alikataa sio mpenzi wake. Na watu walitegemea kwamba ndio atataka kumuoa. Sasa sijajua tatizo ni nini. Ana wakati gani mgumu ambao yeye hakutaka kukataa kuoa. Na hata ana uwezo wa kufanya kila kitu kwa wakati wote na muda wote. Ana uwezo, yani sio kwa mke mmoja tu, hata wake wanne, watatu, dini na mnusu. Sasa sijaelewa tatizo ni kitu gani kusema kweli. Ila mimi kwa ufupi tu nazungumza kwamba nikipata support akinihitaji mimi nitazuria. Nitaenda, ila tu kama ikitokea msiba, kama akitangulia yeye au mimi, basi mimi nitaruhusu aje. Na itokea msiba kwao mimi nitaenda. Sio msiba sio lazima uandikiwe barua au kali. Ukipata nafasi na muda utakuwa nao basi mwenyewe unakuwa unaenda tu. Yeah.
Mzee Abduli, kuna taratibu ambazo tumetokea hapa kati, nadhani utakuwa umeziona au ulizisikia kuhusiana na DNA. Watu wakawa wamezungumza sana kwamba hii DNA watu wakipimwa waweze kujua ukweli uko wapi, na Diamond mwenyewe akacomment kwamba kweli bwana tufanye hichi kitu ili na mimi niwe na amani. Yaani Diamond alikuwa anataka pia aone huyu ni baba yangu kabisa, watu wasiwe wanaleta zile figisu figisu. Ikitokea labda wakaja kukuomba kwamba bwana tunataka tuhakikishe wewe huyu ni mtoto wako kweli, tukapime DNA, uko tayari?
Na kwanza mimi swala la kubembeleza familia kwangu ishatoka. Sina swala kama hilo wala sina mpangilio kama huo wa kusema kwamba nifanye kitu kama hicho. Duniani kwa ufupi mimi naona ambayo tusisumbuane kwa kitu ambacho kwenye kichwa ni mama. Mama kasha comment, mama kashaongea. Haina sasa kitu ambacho cha kuforce nigombee mimi itakuwa kama nagombea kwenye ulaji. Wakati vitu kama hivyo mimi ni vitu vya kawaida kwa sababu mwenyewe wale ni mauda katika kundi la kiumaskini tu. Wale wamekuja kupata utajiri ukubwani ujue tuko wote sio. Wale sisi tulikuwa tu maskini, watu wachovu, choo passport size Tandale pale. Umeelewa? Sasa washapata hapo wanakuja tena na mimi kunitolea nje. Mimi na imani wenyewe wanajua mimi ni nani. Na wewe mwenyewe tu kabla unaelewa tu. Sasa mpaka tuanze kupikishani nyingi nini. I imagine mama kashaamua, wale wana hela wakiongea na dokta, ikija kutokea majibu ya ajabu mimi nipate kuzalilika zaidi. Haina haja, wenyewe washazungumza kile chao. Utaforce sasa, hata ukiforce ukienda ukikuwekea sumu kwenye chakula au ukifanyia mabaya kama hukutaki utakuondoa zaidi. Madomo kuondoa kwa kisiasa, kaa pembeni. Mimi maisha yanaendelea, sio mimi nikuta niko fresh. Niko kwangu silipi kodi wala nini. Maisha vingine vyote vinakuja. Njaa ikizidi nitakupigia simu nipe buku, buku mbili. Mungu Athmani na mtoto wangu wa ziada Zubeda yuko Europe huko, ananisaidia. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Ananisaidia vya kutosha, hata kushinda hata mtoto wangu mwenyewe mzazi kusema.
Zubeda sema kitambo uko naye
Yeah, true. Yaani hiyo ndo mama aliyobakia kwangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
miaka kama 4 5.
Mwenyezi Mungu akutupe. Mwenyezi Mungu akutupe kwa yote. Yeah, namshukuru sana.
Wanasema malipo ni duniani. Hii kauli nadhani Waswahili waliiangalia mbali sana. Baada ya zile figisu figisu kutokea baina yako na mtoto wako, mama kutoa hii kama limelipwa hivi kwa Diamond, mtoto wake ambaye alizaa na Hamisa Mobetto, naye watu wakawa wameenda kuweka wazi kabisa public kwamba huenda huyu mtoto Diamond hahusiani naye. Haya akawa kama amelipwa kwa mzee Abduli yale maombi yake ya kuambiwa kwamba yeye sio mtoto wake Diamond. Hizi nazo zilikuwa zimeongelewa sana kwamba haya ndio mnaonyesha kwamba mzee Abduli mlimnyang'anya haki yake ya mtoto.
Mimi na imani watu waliofungua YouTube au walioangalia mitandao wakati walipotoka mahakamani, alizungumza yeye mwenyewe. Alisema kuna wakati unaweza ukawalaumu wazee, kumbe kina mama wenyewe ndio wanaharibu. Nadhani hata mzee wangu kumbe naye alifanywa ndo nafanywa, naliongea mwenyewe kwa tupende. Basi kumbe kitu kama hicho mimi na imani kashakipata, kashakiona, basi kashakiweka kwenye kichwa chake, anakielewa, anaelewa.
Kwa hiyo sasa hivi kuna picha fulani Diamond ashaipata kwamba huyu dingi ni wa kwangu.
Anaelewa. Anaelewa kila kitu, anaelewa. Sasa yule kwa nini asielewe? Kwa sababu yani yule kila kitu ujue, mlezi, udogo, nini, kila kitu yani kumtoa kila kitu, makada hospitali, mwenyewe hospitali, yani kila kitu imefuatiza mimi. Unakuja kuambiwa Nyange uko mkubwa na uwezo unao wa kufanya maisha yako, unakuja kuambiwa no father Abdul, okay Nyange wapi na wapi?
Haiji. Sema ndio ishatokea propaganda, hauwezi. Mimi baki na mshangao paka, lakini mbona sio riski yangu. Kisichukua riski na usikiforce, kikiforce sana mwisho wake kitakuletea matatizo ya.